Usirudie tena kuniambia hayo maswala kabisa, kwa sababu hapa
We Abduli. Kwa hiyo nisikwambie nimwambie nani sasa?
Tunakwambia sio kuniambia tena hayo mambo. Kama umeshindwa kuitoa basi utajua mwenyewe jinsi ya kufanya, lakini kwa leo mimi hata tukatane iwe hivyo.
Asante, asante, asante.
Sasa nakununulia.
Asante.
Dada mambo. Ah, anakimbia. Ah. Sasa unakimbia wapi? Unamkimbilia Mchina huko. Unakimbilia kwa Mchina ujue huko. Njoo bwana, usikimbie bwana. Sasa unakimbia nini wewe? Mbona Mchina haogopi Mchina yule.
Sasa ni Mchina, mimi sitaki.
Sasa wewe unaogopa nini? Unachogopa kitu gani?
Nachogopa kitu gani? Sitaki.
Utaki nini?
Bana, Kumaanisha mahusiano ya watu.
Yaani hicho ambacho ukitaki wewe. Sasa mimi nimekwambia nataka nigombanishe mahusiano yako au mimi nataka nikusalimie? Yaani mimi nimekuja kumsalimia hadi mtu ananikimbia jamani. Sasa unakimbia nini? Nataka nikusalimie tu. Alafu nimekuja hapa nataka nikununulie nguo hizi tatu au nguo tatu nakununulia. Utaki ofa yangu? Mimi natoa ofa tu. Utaki ofa yangu?
Haya, sawa.
Cheka hivyo jibu kinyonge. Kasikia nguo eti haya sawa, ni sisi wabongo bwana. Sasa sikia, mimi nakununulia nguo mwanangu, usikimbie bwana. Umevaa miwani juu hapo nini kinyamwezi. Kikoti kikali. Alafu unaonekana wewe ni mpoaji fresh. Sasa unakimbia nini jamani?
Amna, yani mambo ya kupoa, yani hizo challenge zenu hizo, mambo ya kugombanisha mahusiano ya watu.
Kwa hiyo hujiamini au sio?
Amna, najiamini, kwa nini sijiamini?
Sasa kama hujiamini kama wewe unajiamini usingekuwa unakimbia. Yaani ukimwona mtu anakimbia challenge unajua huyu ni ajiamini, anahisi nikimpigia tu simu mwanaume wangu kinawaka. Maana hata wewe unaweza ukaachika muda wote, si ndio?
Hapana.
Sasa sikia, mimi nakununulia nguo tatu. Lakini nahitaji tumsurprise bwana shemeji. Nsoma ili wewe mwenyewe ujue. Si una boyfriend na sijui ndo baba nani, sijui wewe ndo mama nani?
Ilham.
Mama Ilham. Baba Ilham yuko wapi?
Yupo.
Baba Ilham ndo huyo huyo Baba Ilham ambaye uko naye mpaka sasa hivi unaishi naye, au Baba Ilham umeshaachana naye upo na mwingine ama vipi?
Ndo yeye.
Yaani hapa sasa hivi ukitoka hapo unaenda nyumbani kwa Baba Ilham.
Amna, hatuishi pamoja yani hivyo tume.
Sasa huyo Baba Ilham nataka nijue kwamba Baba Ilham ndo mpaka sasa hivi mpo bado mna mahusiano au wewe sasa hivi una mpenzi mwingine ama vipi ama vipi, nataka nijue yani.
Nipo na mahusiano mengine.
Upo na mahusiano mengine. Kwa Baba Ilham tayari hayupo kwenye utawala tena.
Eh, ndio.
Na huyo mwingine yuko wapi?
Amna, tupo tu pamoja lakini kila mtu anaishi kwake. Yaani mimi naishi kwangu na yeye hivyo.
Ah, ni kila mtu anaishi kwake. Sasa huyu mimi ndo namtaka. Nakupenda sana huyu kweli?
Eh, nipenda.
Sana.
Sana ndio. Si ndio maana tupo kwenye mahusiano.
Sasa huyu mimi ndo nataka tumchallenge. Huyu mimi nataka huyu huyu sio Baba Ilham. Baba Ilham acha aendelee kumhudumia mtoto wake. Huyu sasa hivi nataka tumpigie simu na kununulia kweli nguo tatu. Mwambie hivi, baby, mimi nina mimba yako. Si mtu wako na date naye. Yaani mwambie tu baby, mimi nina mimba yako. Nataka nione kweli ana malengo na wewe au mama. Wanaume siku hizi wengi wanakimbia sana majukumu. Nataka nijue huyu je, anakimbia majukumu au kwa sababu anakupenda atayapokea majukumu yako yawe ya kwake. Ndio hicho tunahitaji kujua kutoka kwake. Hicho tu kwa faida yako.
Kwa hiyo nimpigie simu hapa sasa hivi.
Ya, mwambie baby, mimi nina mimba yako. Tumsikie ataipokeaje hii kitu. Unahisi nini kitatokea?
Hamna, kwa sababu yani kitachotokea si kwamba nimemwambia.
Kwa ina maana unahisi ataichukua tu fresh ataipokea au sio?
Eh, lazima ichukue.
Sawa basi mpigie tumsikie. Anasema kwamba tukimpigia ataipokea. Sogea hapa onekane vizuri. Jamani mnamuona eh? Dada yangu huyu hapa. Anasema kwamba tukimpigia ni fresh. Mpigie bwana Shemu hapa. Anaitwa nani?
Abdul, Abdul.
Eh, bwana Abduli. Ah, wakina Abduli ah. Hebu mpigie bwana Abduli tumsikie. Ila wakina Abduli na mwanangu mmoja anaitwa Duli Pelo. Huyo alifanya balaa huyo. Ngoja jamani ampigie. Anapigiwa bwana shemeji. Mtie loudspeaker tumsikie. Weka loudspeaker tumsikie. Tumsikie. Simu inaita jamani.
Halo.
Eh, halo.
Eh, mambo?
Poa, vipi?
Safi, mzima.
Mzima, sijui wewe unashindaje?
Safi. Upo wapi?
Niko kwenye nafasi zangu. Unajua?
Basi mi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Eh?
Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Ah, kama ni hela mimi sina hela sasa hivi. Nilikuwa kubwa hela juzi na unajua hilo.
Kwa hiyo mimi ningekupigia tu hamna.
Eh?
Hamna, sio hicho.
Eh, niambie.
Mimi na mimba wako. Yaani ni
Wasemaje? Wasemaje?
Kwani hujanisikia nimekwambia hivi?
Eh.
Nimekwambiaje nina mimba.
Wewe una mimba au?
Ndiyo mimi.
Hiyo umetoa wapi? Kujaje kwa mfano labda?
Nimetoa wapi?
Eh.
Kwa hiyo mimi niwe na mimba afu nimetoa wapi?
Hiyo mimba ni ya nani?
Ni ya nani? Nimekwambia mimi na mimba, kwa hiyo mimba itakuwa ya nani?
Ina miezi mingapi hiyo mimba?
Afu Abduli, kwa hiyo sasa maswali yote ya nini? Wewe mimi nimekwambia unajua sikuelewi.
Yaani hebu nisikize naye nataka kumchanganya sasa. Wewe unajua kabisa mazingira yangu mimi mabovu. Alafu sasa unaanza kuniletea mambo hayo rafiki yangu. Unataka kama mtu tunampeleka wapi ndugu yangu? Mbona unafanya vitu vya ajabu?
Kwa mazingira yako mabovu kwa hiyo
Nisikilize kwanza, mimi mazingira yangu mabovu. Sikia kwanza nikwambie. Wewe hapo utakufanya wewe uchague moja, uendelee kuwa na mimi au utoe hiyo mimba. Yaani hilo ndo ninalokuambia sasa. Kama hii hela ya kulea hiyo mimba mimi sina hela sasa hivi naona Mimi mabovu.
Nini? Wewe nisikilize kwanza. Unasemaje?
Mimi sina hela ya kulea hiyo mimba, mazingira yangu mimi mabovu. Eh, unajua.
Una hela kulea hiyo mimba?
Nisikilize mama, cha kufanya wewe nenda tu kaitoe. Kaitoe tu hiyo mama, yaani uchague tu moja, uendelee kuwa na mimi au uitoe.
Hebu Na kakaangu subiri kwanza, mimi naomba ni
Mwambie mimba unalea mwenyewe. Basi kata kata. Sasa ungemwambia unalea mwenyewe jamani.
Nalea mwenyewe. Subiri kwanza, hebu samahani. Basi naomba.
Samahani nini sasa? Subiri wewe usichanganyikiwe bwana.
Sio kuchanganyikiwa. Naomba yaani sipo sawa.
Mbona sasa kama
Sio kumaindi.
Anapiga, hebu mpokelee tumsikie. Mpokelee, mpokelee. Labda amekubali, labda amekubali.
Halo.
Tena usirudie tena kuniambia hayo maswala kabisa kwa sababu hapa
We Abduli. Kwa hiyo nisikwambie nimwambie nani sasa?
Tunakwambia sio kuniambia tena hayo mambo. Kama umeshindwa kuitoa basi utajua mwenyewe jinsi ya kufanya, lakini kwa leo mimi hata tukataane iwe hivyo, kwa sababu mimi nakuelekeza kitu cha maana. Mimi sasa hivi mazingira yangu unaelewa ni mabovu.
Kwa hiyo kama
Unataka niongee huku unalia.
Yaani unalia, yaani wewe ndio ulie. Sasa unalia kitu gani?
Sasa mimi sina hela kulea hiyo mimba, kama vipi wewe itoe.
Hivyo wewe kama ungekuwa unajua mambo ya kuyatoa, usingeniambia muda mrefu tutumie kinga.
Ah, sasa kama nakueleza naona nieleza, endelea kueleza, endelee kueleza.
Samahani.
Pole dada, pole sana. Pole. Pole, lakini ni vitu vya kawaida. Ndio maana nilikuuliza bwana, huyu mtu unamwamini, ukanihakikishia kwamba unamwamini. Lakini sasa anavyoonekana
Kakaangu sipo sawa. Yaani sipo sawa hata kidogo. Naomba basi.
Ah, wewe relax, ishi tu kawaida, sawa. Relax, ishi kawaida, lakini mimi nitaka tuweze kujua ni mtu wa aina gani ambaye uko naye. Lakini sasa umeona maneno ambayo anaongea anaonekana sio mstaarabu. Umeona bwana, lakini usigombane naye. Usigombane naye, lakini tulitaka tusijue kwamba mazingira yakoje. Lakini wanaume wale wengi ndo kama hivi. Umeona? Sasa sikia kwanza.
Ah, ah, samahani.
Sasa usiondoke, unaenda wapi? Unaenda wapi?
Basi niache jamani, niache. Situkuwa nimeshamaliza au?
Ndio sasa, lakini sasa usema hata nguo zenyewe ninazotaka kukununulia hujachukua.
Basi sitaki hizo nguo, sitaki. Nakuomba basi, naomba kakaangu.
Usipanic. Sikia, mimi nilishakuahidi nitakupa zawadi. Kwa nini unataka kupanic hivyo bwana?
Hiyo zawadi yako na mambo yangu mimi yananihusu nini? Samahani, naomba.
No, mimi sitaki uondoke hivyo bwana. Hem, relax basi. Relax, ondoka kawaida. Yaani unajua mimi hapa nakuona sasa temper yako iko juu. Umeona? Hem, shusha hiyo temper afu relax. Hivi ni vitu vya kawaida. Sasa kwa hiyo mshikaji huyu yani nataka nijue yani kwamba ukitoka hapa utaendelea kuwa naye mshikaji au kitu gani ambacho utaamua.
Haya ni mambo ni ya familia yangu. Kwa hiyo naomba sitaki.
Lakini mimi nikuombe kitu kimoja, msigombane. Ila jaribu tu kumuelekeza kwamba hii ilikuwa ni challenge, hii nitaka kujua wewe uko vipi, ili ajirekebishe. Ushansoma? Usigombane naye.
Basi sawa kaka, naomba tu niondoke.
Basi kwa njoo chukua zawadi yako ambayo nimekuahidi, chukua zawadi yako.
Sitaki zawadi. Asante, asante. Asante.
Sasa nakununulia.
Asante.
Mama Ilham jamani. Ah!
Mama Ilham anapokuambia ni hata zawadi yenyewe kakataa. Sasa hapa mwanangu, mpaka zawadi kakataa Mama Ilham. Sijui tumpeleke. Ah. Mkata kwanza mwanangu. Ah.